Inabidi kitu cha kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nikazungumza pia kubatizwa katika jina la Yesu Kristo kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio, nikasema sio kubatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hapana, bali kubatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ubatizo katika jina la Yesu Kristo ni ubatizo wa ondoleo la dhambi, ili pia uweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili, Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa 38. Yesu alipopanda mbinguni aliambia wafuasi, mamlaka yote imepewa ya duniani na ya mbinguni imepewa na mimi, mkabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini walipopokea Roho Mtakatifu, mitume walipopokea Roho Mtakatifu hawajabatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hapana. Wamebatiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini ubatizo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Kwa maana ni ubatizo inayoleta toba na ni ubatizo inayokufanya wewe upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Hakuna atakayeingia mbinguni asipokuwa amebatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna atakayejazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu isipokuwa amebatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wafuasi wa Mtakatifu, ili ufike kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu inabidi ukuwe umebatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na usipobatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ni vigumu sana kupewa kipawa hichi. Ndio kwa maana katika dini hakuna unabii. Kwa nini? Kwa maana wanabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini katika Ukristo, na Ukristo ni mahusiano na Yesu Kristo, kuna vipawa vya unabii, kuna vipawa mbalimbali, ufungulivu, miujiza. Kwa nini? Kwa maana tunabatiza katika jina la Yesu Kristo kama jinsi Biblia ilivyozungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 38. Petro ameambia watu, tubuni na mtabatizwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ili mupate ondoleo wa dhambi na mupate kipawa cha Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kinachofanya watu wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu ni wakati unapobatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sio katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ubatizo haina nyuma yake, haisindikizwe na kipawa cha Roho Mtakatifu. No, haisindikizwi. Ni vigumu sana ukiwa umebatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ukajazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, vigumu sana. Lakini ukiwa umebatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ni rahisi sana wewe kupata kipawa hicho. Na kwa nini tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Kwa maana wa mitume wenyewe wameongozwa na Roho Mtakatifu kubatizwa na nini? Kubatizwa katika jina gani? La Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio kwa maana Yesu alipopanda akawaambia, sitawaacha kama wayatima, nitawatumia Roho yangu Mtakatifu ambao ni Roho ya ukweli. Itakapokuja itawafundisha niliyowafundisha na itawafundisha ingine ambayo sijawafundisha, kwa maana itachukua yote yaliyo kwangu ikiwajaza ninyi. Sasa na Roho Mtakatifu alipokuja ikaanza wafundisha wa mitume jinsi gani ya kubatiza watu, jinsi gani ya kuwatabiria watu, jinsi gani ya kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana siku ya leo Roho Mtakatifu inaenda kugusa. Roho Mtakatifu inaenda kugusa. Roho Mtakatifu inaenda kufungua. Roho Mtakatifu inaenda kuponya katika jina la Yesu. Hakuna nguvu zinazofungua kama nguvu za Roho Mtakatifu. Hata wachawi, hata washirikina wakiwa wamekuloga, ikiwa nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka juu ya yule mtu ambaye amelogewa, Moja kwa moja atapokea ufungulivu, atapokea uponyaji, atapokea miujiza, atapokea faraja. Kwa nini? Kwa maana amepewa, amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kusema ni kama vile unawasha moto, unachukua nani, mafuta ya taa, unamwagia hapa. Baada ya hapo unapiga mshale. Ukipiga kibiriti, kitu gani kitakachotokea? Ndivyo pia nguvu za Roho Mtakatifu zinavyokuwa. Ikiwa mtu amelogwa, ikiwa wachawi washirikina wameloga mtu, tukialika nguvu za Roho Mtakatifu juu ya yule mtu, huwa moto na nguvu za Roho Mtakatifu zinakuwa zikishuka, na wakati zinaposhuka zikikutanana na hiyo uchawi inawaka moto, ikiwaka moto uchawi inaharibika. So kwa maana uchawi iliyo ndani mwako siku ya leo ianze kuharibika, ushirikina iliyo ndani mwako siku ya leo ianze kuharibika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ribo shike makonda rabashike rabakonda ribo bubushike rabakonda rabashike. Sante Roho Mtakatifu. Ribo bushike rabakonda rabashike. Sante Mtakatifu. Na mitume Biblia inasema walipojaa na Roho Mtakatifu ikafika wanaanza kuzungumza kwa lugha, watu wakasema hii ni lugha gani? Tuko pamoja? Hii ni lugha gani? Walikuwa waelewi. Wakaambia, wakasema hao watu wanalewa. Petro akawaambia sisi hatujalewa. Andiko hili limetimia lile ambalo nabii Yoeli aliposema ya kwamba siku za mwisho Bwana atamimina roho yake na watoto wetu vijana na wabinti watatabiri, wengine wataona maono. Wakaanza zungumuza, wafuasi wa Yesu wakaanza zungumuza kwa lugha fulani. Hiyo lugha ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Anayepawa ni Mungu Roho Mtakatifu, sio Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Na Mungu Roho Mtakatifu amepawa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa maana Mungu Roho Mtakatifu anachukua kipawa kwa Yesu. Tuko pamoja? Anayo mamlaka ni Bwana wetu Yesu Kristo, anayo uweza ni Bwana wetu. Na kwa nini kipawa cha Roho Mtakatifu ni muhimu kwetu? Kwa nini kipawa cha Roho Mtakatifu ni muhimu kwetu? Inafanya kuwa mwili mmoja na Kristo. Roho Mtakatifu inatufanya kuwa mwili mmoja na Kristo. Inayotufanya tuwe mwili mmoja na Kristo ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na inatufanya tena taifa moja pia katika ubatizo. Sema inatufanya tena kuwa nini? Taifa moja. Inatufanya kuwa mtu moja. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wake wa 13. Lakini pia ubatizo wa Roho Mtakatifu inatufanya kuwa mwili mmoja naye. Inatufanya kuwa nini? Mwili mmoja naye. Sema ubatizo katika jina la Yesu Kristo inatufanya kupokea Roho Mtakatifu. Na tunapopokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inatufanya kuwa mwili mmoja na Kristo. Roho Mtakatifu inatufanya pia tena kuwa taifa moja, mtu mmoja. Roho Mtakatifu tena inatufanya kuwa mwili mmoja naye. Mwili mmoja na nani? Na yeye Roho Mtakatifu. Inatufanya kuwa nani tena? Inatufanya kuwa roho moja na yeye roho, na yeye Roho. Tuko pamoja? Tunapopokea Roho Mtakatifu inatuunganisha naye, inatufanya tuwe roho moja naye, inatuconnect kwake. Na inapotuconnect kwake tunakuwa sisi sio tena watu wa kimwili bali watu wa kiroho. Sio kwa maana tunaisema sisi ni watu wa kiroho. Kwa nini tunaitwa watu wa kiroho? Kwa maana tunaunganishwa na Roho Mtakatifu kupitia ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Utatusomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza Sura yake Mtakatifu. Ili ufike kupokea kipawa cha Mtakatifu, inabidi ukuwe umebatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na usipobatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni vigumu sana kupewa kipawa hichi. Ndio kwa maana katika dini hakuna unabii. Kwa nini? Kwa maana wanabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini katika Ukristo, na Ukristo ni mahusiano na Yesu Kristo, kuna vipawa vya unabii, kuna vipawa mbalimbali, ufungulivu, miujiza. Kwa nini? Kwa maana tunabatiza katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi Biblia ilivyozungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wake wa 38. Petro ameambia watu, tubuni na mtabatizwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili mupate ondoleo wa dhambi na mupate kipawa cha Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kinachofanya watu wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu ni wakati unapobatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sio katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ubatizo haina nyuma yake, haisindikizwe na kipawa cha Roho Mtakatifu. No, haisindikizwi. Ni vigumu sana ukiwa umebatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ukajazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, vigumu sana. Lakini ukiwa umebatizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni rahisi sana wewe kupata kipawa hicho. Na kwa nini tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Kwa maana wa mitume wenyewe wameongozwa na Roho Mtakatifu kubatizwa na nini? Kubatizwa katika jina gani? La Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio kwa maana Yesu alipopanda akawaambia, sitawaacha kama wayatima, nitawatumia Roho yangu Mtakatifu ambao ni Roho ya ukweli. Itakapokuja itawafundisha niliyowafundisha na itawafundisha ingine ambayo sijawafundisha, kwa maana itachukua yote yaliyo kwangu ikiwajaza ninyi. Sasa na Roho Mtakatifu alipokuja ikaanza wafundisha wa mitume jinsi gani ya kubatiza watu, jinsi gani ya kuwatabiria watu, jinsi gani ya kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana siku ya leo Roho Mtakatifu inaenda kugusa. Roho Mtakatifu inaenda kugusa. Roho Mtakatifu inaenda kufungua. Roho Mtakatifu inaenda kuponya katika jina la Yesu. Hakuna nguvu zinazofungua kama nguvu za Roho Mtakatifu. Hata wachawi, hata washirikina wakiwa wamekuloga, ikiwa nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka juu ya yule mtu ambaye amelogewa, moja kwa moja atapokea ufungulivu, atapokea uponyaji, atapokea miujiza, atapokea faraja. Kwa nini? Kwa maana amepewa, amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kusema ni kama vile unawasha moto, unachukua nani, mafuta ya taa, unamwagia hapa, baada ya hapo unapiga mshale. Ukipiga kibiriti, kitu gani kitakachotokea? Ndivyo pia nguvu za Roho Mtakatifu zinavyokuwa. Ikiwa mtu amelogwa, ikiwa wachawi washirikina wameloga mtu, tukialika nguvu za Roho Mtakatifu juu ya yule mtu, huwa moto na nguvu za Roho Mtakatifu zinakuwa zikishuka, na wakati zinaposhuka zikikutanana na hiyo uchawi inawaka moto, ikiwaka moto uchawi inaharibika. Sio kwa maana uchawi iliyo ndani mwako siku ya leo ianze kuharibika, ushirikina iliyo ndani mwako siku ya leo ianze kuharibika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ripo shike makonda rabashike rabakonda ripo bubushike rabakonda rabashike. Sante Roho Mtakatifu. Ripo bushike rabakonda rabashike. Sante Mtakatifu. Na kwa mitume Biblia inasema walipojaa na Roho Mtakatifu ikafika wanaanza kuzungumza kwa lugha, watu wakasema hii ni lugha gani? Tuko pamoja? Hii ni lugha gani? Walikuwa waelewi. Wakaambia, wakasema hao watu wanalewa. Petro akawaambia sisi hatujalewa. Andiko hili limetimia lile ambalo nabii Yoeli aliposema ya kwamba siku za mwisho Bwana atamimina roho yake na watoto wetu vijana na wabinti watatabiri, wengine wataona maono. Wakaanza zungumuza wafuasi wa Yesu, wakaanza zungumuza kwa lugha fulani. Hiyo lugha ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Anayepana kipawa ni Mungu Roho Mtakatifu, sio Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Na Mungu Roho Mtakatifu amepawa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa maana Mungu Roho Mtakatifu anachukua kipawa kwa Yesu. Tuko pamoja? Anayo mamlaka ni Bwana wetu Yesu Kristo, anayo uweza ni Bwana wetu. Amjue kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni kusema sisi tunaishi ndani mwetu.
Na inafikaje tuwe hekalu la Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa katika jina la Yesu? Moja kwa moja anatufanya kumpokea Yesu, na tunapompokea Yesu moja kwa moja anatuunganisha na Yesu na inatuunganisha na Roho Mtakatifu. So inakuwa sio sisi tunaoishi bali ni Yesu anaishi ndani mwetu. Inakuwa sio sisi tunaishi ndani sio sisi tunaoishi wenyewe bali Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu. Na Roho Mtakatifu anapoishi ndani mwetu tunakuwa moja kwa moja hekalu lake. Na tunapokuwa hekalu la Roho Mtakatifu ni kusema tunaunganishwa na Roho Mtakatifu moja kwa moja, tunakuwa watu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona mtu alilala na kahaba, kila kahaba moja kwa moja anakuwa mwili mmoja. Kwa nini? Kwa maana anajiunganisha naye. Ukilala na kahaba unakuwa na kahaba mwili mmoja. Kama kahaba ana nini? Ana HIV, na unakuwa na HIV. Kwa nini? Kwa maana wewe naye kuwa mwili mmoja. Ukikisi mtu wa nani wa BP, wa tuberculosis. Tunajua tuberculosis, TB, magonjwa ya kifua. Ukiwa unamkisi mtu kama yule, moja kwa moja unaipokea. Moja kwa moja unapokea, kwa maana unajiunganisha naye. Ndivyo pia na sisi tunaunganisha na Bwana wetu Yesu Kristo, ndivyo tunaunganisha na Roho Mtakatifu tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana tunakuwa roho moja naye, tunakuwa naye uumbaji mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kuzaliwa mara pili. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kuzaliwa mara pili, sio mara tatu, bali mara pili. Kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kubatizwa, ni kuzaliwa mara pili? Biblia inasema nini? Anayezaliwa na mwili ni mwili, na anayezaliwa na roho ni roho. Kwa maana mwili hawezi kuzaa roho. Ndio kwa maana Biblia inasema wenye mwili hawataurithi ufalme wa Mungu. Watakaorithi ufalme wa Mungu ni watu wa rohoni, wale waliompokea Yesu Kristo. Lakini watu mwili hawatampokea nani? Hawataingia wapi? Mbinguni, kwa maana wanaishi maisha ya mwili, na maisha ya mwili kuna usharati, chuki, kiburi, unafiki, ulevi, unywaji wa pombe, ushirikina, yale yote ni maisha ya kimwili. Watu kama wale hawataingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu sana. Kuna mtu mmoja akanipigia simu akasema, "Baba Apostle, pombe ni dhambi." Nikacheka. Nikamwambia kunywa pombe ni dhambi. Kwa Mungu mwenyewe amempatia nani? Mamake na Samson, akamwambia mtoto hata kunywa pombe kwa maana atajazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Mamake ya Samson. Ndio watu walimwambia huyu mtu hanywe pombe kwa maana atajazwa na Roho Mtakatifu. Ukinywa pombe maana wewe na Roho Mtakatifu juani kabisa. Tuko pamoja?
Amen.
Mwili wako inakuwa hekalu la pombe na sio hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema tujazwe kwa pombe, tujazwe kwa Roho Mtakatifu. Tujazwe kwa Roho Mtakatifu na sio kwa mvinyo. Sasa wewe inakuwa ni mvinyo, mvinyo, mvinyo. Hiyo mvinyo utajikuta siku moja inakubeba wapi? Kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ni kusema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kuzaliwa mara pili. Na kuzaliwa mara pili ni nini? Ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Tunajua wazazi wanajua kinachozungumzwa. Kitu cha kwanza sisi sote tunajua kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji inatufanya toba.
Na kumrudia Yesu. Bali ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya vipawa vya Roho Mtakatifu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana anayetuongoza sio ubatizo unaotuongoza, inayotuongoza ni Roho Mtakatifu. Ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, unaweza ona unaelekea kwa mfano mahali fulani, Roho Mtakatifu anakuambia no, usiende kule, nenda mahali fulani. Mungu ananitoa Dar es Salaam, akaniambia nenda, ndipo napokutuma. Nikamwambia Baba, kwa nini basi Dar es Salaam ni nini? Kaniambia nenda Arusha, kupitia wewe nitaokoa watu wangu, kupitia wewe watu wangu wataokolewa. Nikasikia kile ambacho Roho Mtakatifu ilichoniambia. Nikiwa mtu wa mwilini na singesikia sauti ya Roho Mtakatifu, nikisema sauti gani hii? Haleluya! Na ni vigumu sana mtu wa kimwili asikie sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. So ni kusema wazazi wanapokuwa hata katika maternity, kitu cha kwanza kabla ya kuzaa tunaona maji. Baada ya maji kuna damu. Baada ya damu mtoto anazaliwa. Baada ya mtoto kuzaliwa mzazi anacheka. Damu ni alama ya ukombozi. 63 inasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nahitaji tuelewe hapa vizuri. Roho ndiyo ifanyayo nini? Itiayo uzima. Roho itiayo nini? Itiayo uzima. Sema roho inaleta nini? Uzima. Mwili haifai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nikusema anayeleta uzima ni roho. Kwa maana roho ni roho ya nani? Ya Yesu. Tunapompokea Yesu tunampokea roho yake Mtakatifu, na hiyo roho yake Mtakatifu inaleta nini? Inaleta uzima. Tuko pamoja? Ile roho yake moja kwa moja inaleta uzima. Leo Roho Mtakatifu inakuja kuzalia uzima. Acha Roho Mtakatifu akuzalie uzima. Acha Roho Mtakatifu akuzalie uzima. Acha Roho Mtakatifu akuzalie uzima. Hakuna anayeleta uzima kama Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu peke yake inaleta uzima. Ndio kwa maana Biblia inasema ni muhuri wa wokovu wetu. Ili neno lifanyike ndani yako, ili neno lizae ndani mwako, inabidi nini? Inabidi Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza ishi neno pasipokuwa Roho Mtakatifu. Kinachotufanya tuishi neno ni Roho Mtakatifu. Ndio kwa maana mtu anaweza kuwa na neno lakini alielewi. Utakuta anakunywa pombe, utakuta anaacha kanisa, kwa maana ana Roho Mtakatifu. Bali anapojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu itamuongoza, itamwambia hii inakuwa muda kanisani, nenda kanisani. Roho Mtakatifu atamzungumzia ndani mwake. Roho Mtakatifu atamwambia umesahau sadaka, chukua sadaka. Roho Mtakatifu atamwambia sikia, usipite njia hii, kuna kitu kibaya, pita njia hii. Ni Roho Mtakatifu atakayekuzungumzia. Anajua ukipita njia hii utapata hasara, lakini ukipita njia anayekuonesha hakuna hasara. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anayeongoza. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayeongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine, siku tofauti na ile ambayo ulikuwa unasadikia. Leo Roho Mtakatifu anakuja kufanya mtu mpya. Roho Mtakatifu anakuja kukugusa. Wewe uliopoteza, Roho Mtakatifu anakuja kurejesha. Wewe ulioibwa, Roho Mtakatifu anakuja kurejesha. Simama pale ulipo. Hali Aliwapa uweza kufanyika wana wa Mungu. Sio kila mtu ndiyo mwana wa Mungu, ni yule aliyemkubali Yesu Kristo. Na unapokubali Yesu Kristo moja kwa moja unajazwa na Roho Mtakatifu na inakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Tuko pamoja watumishi. Ni Roho Mtakatifu anatufanya sisi kuwa wana wa Mungu tunapomkubali Kristo. Roho Mtakatifu ni muhuri. Muhuri ni kama unachukua muhuri unagonga kwenye ile daftari lako, pa, inaonyesha ya kwamba wewe umeandika vizuri. Leo ndaenda ombea vile vitu mnavyoandika, ndaweka mkono pale unapoandika na utaona kile ambacho Mungu atafanya maishani mwako. Pale unapoandika kwenye daftari yako, ndaweka mkono na utaona kile ambacho Mungu atafanya kwa ajili yako. Utasema mbona miandiko hii? Miandiko ita communicate na kipawa cha Roho Mtakatifu, na baada ya hapo inaleta, sitasema, wewe mwenyewe utajionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanasoma vitu wanavyoandika lakini hawaelewi. Wewe unaenda kuelewa zaidi ya vile ulivyokuwa unaelewa hapa. Baada ya kuwekewa mkono, kipawa cha Roho Mtakatifu kitaenda kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kubali ubatizo wa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Ina muhimu sana. Ni kitu ambacho kwenye dini hawawezi kufundisha, kwa maana wakijui wenyewe watabiri, wenyewe wana vipawa. Lakini sisi katika Ukristo tunaifundisha, kwa maana tunajua kile tunachofundisha. Dini yenyewe inakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu analeta ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Inabidi kuokoa mataifa, inabidi kujua ukweli. Waliovunja ukweli ni wa Roman Catholic, ni wao waliovunja ukweli, kwa maana ni taswira ya mnyama. Natawafundisha ishara za siku za mwisho na ujio wa Yesu Kristo. Kuna vitu naelewa itawafanya ninyi mujiandae, muandae ujio wa bibi wa bwana harusi, kwa maana very soon bwana harusi anakuja, sio mbali tena. Jesus Christ is coming very soon. So inabidi tuanze kuandaa jinsi gani ya kumpokea, kwa maana Biblia inasema sio watu wote wenye mwili, sio watu wote watafariki, hapana. Kuna wale watabaki hai mpaka pale Yesu atakufa, lakini atakapokuja, Biblia inasema tarumbeta italia, na baada ya tarumbeta kulia, Yesu atakuja katika utukufu wake na utukufu wa malaika wake. Baada ya hapo wale waliokufa watanyakuliwa kwanza. Baada ya wale watu waliokufa kunyakuliwa kwanza, sio watu wote waliokufa, wale waliokufa katika Kristo watanyakuliwa kwanza. Baada yao na wale ambao watakuwa wangali hai, sisi kama anakuja leo kwa mfano, na sisi pia ambao tutakuwa tungali hai, tunanyakuliwa tunaenda kumlaki hewani.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema mtakuwa wawili, mtaweza kuwa mke na mume. Ikiwa mke anakubali Yesu, amebatizwa katika jina la Yesu Kristo, anajaa Roho Mtakatifu, utaona mume anaondoka, mke wake anabaki. Kama ni mke ndio kama ni mke aliyeokoka, mke ataondoka, mume anabaki. Kama ninyi wote mliokoka, vigezo hivi mnavyo, ninyi nyote mtaondoka. Kama na familia na watoto wanavyo vigezo hivi, lao wataondoka. Lakini ikiwa kwenye familia ni umoja, njoo anavyo vigezo hivi: ubatizo katika jina la Yesu Kristo, kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha ya utakaso, utaona yeye mwenyewe alionavyo anafanya nini? Ananyakuliwa. Utamtizama iko naenda hivi pale, atakuwa sio yeye tena. Kitabu cha Marko 12, Yesu anasema sisi wote tutakuwa mbinguni kama malaika. Hakuna mume, hakuna mke, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke. Tujiandae vizuri kwa ujio ya Yesu. Watu leo they are busy after money, but watu we must not be busy only after money. Tutafute pesa ni vizuri kwa ajili ya matumizi yetu, pia tumtafute Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watatu washuhudiao. Ya kwanza,
Roho,
pili, tatu, ndio.
maji, damu.
Sikia, ukisoma vizuri mstari wake wa 10 anasema hivi, unasema hivi, yeye amwaminie mwana na Mungu ana huo ushuhuda ndani yake. Yeye amwaminie nani? Mwana na nani? Mwana. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. Asiyemwamini mwana wa Mungu, Mungu anamfanya kuwa nini? Na muongo ni nani? Na shetani nani? Baba wa uongo. Na yule anenea uongo anakuwa mwana wa shetani. Na waongo tunajua wataurithi ufalme wa Mungu. So nasema yule asiyemwamini Yesu anakuwa shetani. Anakuwa mpinga Kristo. Ndio kwa maana katika imani yetu sisi tunasadikia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni imani yetu ya madhabahu haya. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Sio ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kwenye dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Muda umeisha. Muda umeisha. Wiki ujao tunaenda kubatiza watu kwenye maji mengi katika jina la Yesu Kristo, ili wapokee pia kipawa cha Roho Mtakatifu, ili wajazwe, ili waandae njia yao vizuri kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Kiwa na wewe upo umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pia ujoin, pia ubatizwe katika jina la Yesu Kristo, ili ujiandae pia vizuri kwa ajili ya ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mimi, ni maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko nasoma sote? Kila mtu si ana Biblia yake inapofundisha, sio mimi niliyoiandika. Hii ni Roho Mtakatifu. Hii ni Roho Mtakatifu. Subiri niwafunulie kitu fulani. Ukisoma Mathayo 28 mstari wake wa 17, kuanzia mstari zamani 19 hadi 20. Pale utasoma Biblia inasema mkawabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Na dini zinazingatia sana hiyo pasipokuwa ina maana gani? Sasa ujiwaze kwa nini wafuasi hawajabatiza. Kwa hiyo Yesu amesema hiyo kwa maana alikuwa hajakaa katika kiti chake cha enzi. Alikuwa amenyakuliwa, lakini hajaseti kwenye kiti chake cha enzi. Aliposeti kwenye kiti chake cha enzi, mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani moja kwa moja kaenda kwake. Kusema mamlaka ya Baba inayo Yesu, mamlaka ya Roho Mtakatifu inayo Yesu, na mamlaka ya yeye Mwana ambaye ni Yesu Kristo inayo yeye. So kusema Yesu Kristo anayo mamlaka ya Baba, anayo mamlaka ya Mwana na anayo mamlaka ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa maana Yesu Kristo anayo mamlaka ya duniani na ya mbinguni, hamna gisi tena ya kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moja kwa moja tunabatiza katika jina linalokomboa, jina linalookoa. Na ni jina gani? Ni jina la Yesu. Ubatizo ni ukombozi, na jina la Mungu aliokoi, jina la Mwana aliokoi. Inaookoa ni jina la Yesu Kristo. Ndio kwa maana hata pepo tunafukuza kwa jina la Yesu Kristo linaondoka. Majini tunafukuza kwa jina la Yesu Kristo na linaondoka, kwa maana ni jina pekee yake la Yesu Kristo linayo mamlaka zaidi ya jina zote. Biblia inasema Mungu amemkirimia Yesu jina lipitalo jina zote, lipitalo jina la Mungu, lipitalo jina la Roho Mtakatifu. Mungu amemkirimia Yesu akampa mamlaka juu ya kila kitu. Mamlaka ya mbinguni ni Yesu anayo. Kwa maana Mungu amemkisoma kitabu cha nani cha Waefeso sura yake ya kwanza duniani, anaanza roho, maji na damu. Tunapozungumza habari za roho, tunaona Roho Mtakatifu, tunaona Mungu, kwa maana Mungu ni roho. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Alafu tunaenda habari za maji, tunaona ubatizo ni toba, msamaha. Damu tunaona kazi ya msalaba ambayo ilituletea wokovu, ambayo ilituletea ukombozi. Ni hizo zinazoshuhudia kusema uko, ni kusema msalaba inashuhudia. Roho Mtakatifu inashuhudia pia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Maji inatuletea nini? Msamaha. Damu inatuletea nini? Ukombozi, ambazo ni ishara wa msalaba. Damu ni alama ya msalaba. Damu ni alama ya kuzaliwa mara pili. Ndio kwa maana kama mtoto Kuzaliwa, nisema habari za maji, nikasema habari za damu pia. Baada ya hapo ndipo mtoto anatoka. Hiyo damu inakuja kuokoa mama wa mtoto na inakuja kuokoa mtoto, kwa maana hiyo damu ni alama ya msalaba. Damu ni alama ya kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo aliyoifanya ili mimi na wewe tuweze kumshinda shetani, kwa maana kuna ushindi katika damu ya Yesu, kuna ukombozi katika damu ya Yesu. Biblia inasema hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu au vinginevyo, hapana, bali tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo isiyo na hila.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa maana ya damu, damu ni ukombozi, damu ni kazi ya msalaba, lakini maji ni toba, ni kitubio, msamaha. Habari za Roho, tunaona Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inashuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio inatufanya sisi kuwa Wakristo wa kweli baada ya kubatizwa. Ni Roho Mtakatifu anatufanya sisi kuwa wanani? Wakristo wa kweli. Roho Mtakatifu ni muhuri wa ukombozi wetu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari 30 inasema Roho Mtakatifu ni muhuri wa ukombozi wetu. Ni hayo inaonyesha kwamba sisi tumeokolewa. Sio kwa maana hakuna atakayeokolewa, hakuna atakayeingia mbinguni isipokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu iliyo muhuri inatuonyesha kwamba sisi tumeokolewa, sisi tumeokolewa, tumekombolewa. Anayethibitisha.